Na mtazamaji wa Gombe Online TV, leo tuko naye Veronica Christopher ambaye alikuja hapa kuombewa baada ya ujauzito wake kupitiliza muda wa kawaida ambapo tumezoea kuona kina mama akijifungua baada ya miezi 9, lakini kwake ilikuwa tofauti ambapo amejifungua akiwa na miezi 10, jambo ambalo si la kawaida. Lakini baada ya hapo akakutana na mambo magumu ambayo yalimfanya afike hapa kumtafuta Mungu wa kweli, na yuko hapa leo, namuona yuko na mtoto wake mchanga na ana furaha kwa sababu Mungu amemtendea muujiza. Ufahamu mengi kutoka kwake, nini ambacho alikipitia na nini ambacho kimemkuta mpaka sasa yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu ueleze namna ambavyo ilikuwa na mpaka leo unapakata mtoto.
Mimi nilikuwa nimeandikiwa kujifungua kwa operation kwa sababu ilipitiliza, ujauzito ulipitiliza, ilikuwa ina wiki 41. Ndo dadangu akakutana na rafiki yake ambaye ni Mama Rachel, ndo akanileta hapa kwenye maombi, nikaombewa. Tarehe 15 nikawa najifungua salama bila operation.
Kwa maana hiyo, baada ya kuandikiwa ukafanyiwe upasuaji ndipo ukaamua kurudi kuombewa, ama ilikuwa uliombewa ndipo ukaambiwa upasuaji?
Kabla nilianza kuandikiwa operation tarehe 11, niliandikiwa operation. Tarehe 14 tena nikaambiwa nafanyiwa tena operation, maana tarehe 11 sikuenda. Ndo tarehe 14 nikawa nimeenda tu mwenyewe. Ndo
Na mtazamaji, kama unavyomsikiliza, tumezoea akina mama kujifungua akiwa na mimba ya miezi 9, lakini kwake ilikuwa ni tofauti. Amejifungua akiwa na mimba yenye miezi 10, jambo ambalo si la kawaida, na aliandikiwa upasuaji, lakini kwa Mungu wetu ana majibu, ikawa amefanya muujiza kwake. Na hapa kama unavyoona kuna mtoto yuko hapa ambaye ndiye aliyetakiwa kwamba hapa azaliwe kwa kufanyiwa upasuaji. Pengine Veronica, baada ya Mungu kufanyia muujiza huu, una lipi la kuzungumza?
namshukuru Mungu kwa maombi yenu, nimejifungua salama, nitaendelea kumtumikia Mungu. Na washauri wengine waje kwenye maombi.
Wakati unakuja kuombewa ulikuwa umeokoka ama ulikuja ndipo ukaokoka?
Nilikuwa sijaokoka, nilipokuja ndo niliokoka.
Na msikilizaji, huyo ni Veronica, mtazamaji, huyo ni Veronica Christopher ambaye amepakata mtoto sasa baada ya kuambiwa atajifungua kwa upasuaji, lakini hali haikuwa hivyo kwa sababu Mungu anayo majibu na njia zake hazichunguziki. Ameahidi kumsaidia kila mtu na amejifungua salama sasa. Veronica, wakati tunamalizia sasa, uko mahali hapa na umepakata mtoto, jina lake ni nani kabla sijauliza swali lingine?
Anaitwa Juliet.
Juliet.
Ndiyo.
Ni mtoto wangapi?
Watatu na mapacha na huyu hapa.
Hongera sana.
Asante.
Neno moja sasa wakati tunamaliza, kwa ajili ya kanisa na kwa Mungu wako pia na kwa familia ambayo inakuzunguka.
Mimi kikubwa nashukuru tu kwa maombi yao.
Wako watu ambao hawaamini kwamba Mungu anaweza kasaidia wengine wasifanye upasuaji ama jambo ambalo wamesema wataalamu kwamba hili haliwezekani, wanaamini kwamba iko hivyo. Wewe kutokana na hiki ulichokiona na ulichokipata kupitia kanisa la TAG Gombe hapa, unasemaje?
Mimi naamini Mungu yupo. Naamini kwa Mungu.
Na mtazamaji, huyo ni Veronica Christopher ambaye amepakata mtoto baada ya kubeba ujauzito wenye miezi 10 na amejifungua mtoto wa kike ambaye anaitwa Juliet. Hakika Mungu wetu anatenda makuu. Mtazamaji, umesikia ushuhuda wa Veronica Christopher ambaye amepakata mtoto sasa baada ya kuhangaika kwa muda mrefu. Lakini kuja kanisani hapa hakuja peke yake, yuko ambaye alimuambia habari za Mungu kwamba yuko Mungu wa kweli Katika kanisa la TAG Gombe, na ndipo ambapo akapokea muujiza wake. Tufahamu mawili matatu kutoka kwake, nini kilimsukuma kumwambia ushauri huu wakati wengine wanatoa ushauri kwenda kwa waganga? Maana tumesikia habari za kata kamba kwenye watu wanaamini kwamba kuna kamba zinafunga watoto tumboni, lakini yeye akaamua kumshauri kwa habari za Mungu. Habari yako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hilda John Mtenga, nimeokoka na mpenda Yesu, ninasali kanisa la TAG Gombe kwa mchungaji BURTON SANGA. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda wa huyu binti. Huyu binti alikuwa ni jirani yangu, mimi kiprofessional ni nesi. Alikuja kwangu kwa kuomba ushauri kwa jinsi mimba ilivyopitiliza, namna kujifungua. Lakini mimi kwa sababu ninamjua Yesu na baba yangu wa kiroho anatufundisha mambo mengine kwa akili za kibinadamu haiwezekani, pia ndo nikamleta hapa kanisani kwetu ili amfanyie maombi asifanyiwe operation.
Na mtazamaji, kama unavyomuona ni mtaalamu wa masuala ya afya, lakini pamoja na majibu yao waliompa kwamba hili jambo linatakiwa fanyiwe upasuaji, akaamua kwamba yuko Mungu ambaye yeye anajibu, wao na majibu, lakini yuko Mungu mwenye jibu moja, na hakika tumeshuhudia jinsi Mungu alivyofanya. Pengine ilikuwaje namna ya kumshawishi kuja kwa Mungu huyu?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwamba mimi pamoja na kwamba nimeokoka, pia napenda kuwashuhudia watu habari za Mungu nikutana nao barabarani na huwa sichoki. Kwa hiyo huyu binti naye ni mmojawapo kati ya mabinti ambao wanapenda kuwashuhudia habari za Yesu. Pia namshuhudiaga dada yake habari za Yesu. Siku hiyo walipokuwa wameona ilishindikana kwa akili zao na kwa namna yote kidaktari ikashindikana, wakanitafuta. Waliponitafuta, jibu la kwanza mimi nikamwambia Yesu ndo anayeweza na Yesu ndo anayeweza kufanya mtu ajifungue bila operation.
Alikubalije? Kwa sababu tunajua ninyi mnaaminika sana, na ulipomwambia habari za Mungu huyu ambaye haonekani kwa macho ya nyama, ikawaje?
Kwanza kabisa nilimwaminisha kwamba Yesu hajawahi kushindwa. Pia nikamwaminisha kwamba hata huo operation waliokuambia kwa Mungu inawezekana. Nilipomweleza habari za Yesu kwamba Yesu ana uwezo wa kuzalisha na pia Yesu anaweza akatoa mtoto pasipo wewe kutegemea. Nikamwambia we amini tu jioni ya leo utakapoenda kufanyiwa maombi. Kesho ndio ilikuwa siku yake operation. Nikamwambia amini, hautafanyiwa operation. Majira kama haya saa 12 utatupa habari kwamba mtoto ameshazaliwa kwa njia salama.
Hakika kwa imani kama hii ndio ambayo imetokea. Hongera sana.
Namshukuru Mungu aliyefanya.
Na msikilizaji, huyo ndiye aliyemleta ndugu yetu huyo ambaye sasa anafurahi na anashangilia kwa sababu ya kupata zawadi ya mtoto kupitia mkono wa Mungu mwenyewe. Tukushukuru sana na endelea kuwa shuhuda.
Amina.
Naam, msikilizaji.